Hiyo.
Kumbuka hiyo pasi ya mwisho, na yeye ameizungumzia ile pasi ya mwisho ambayo ilienda kwa Musonda.
Ni furaha kubwa mimi kama mchezaji mwenye ndoto, ni furaha kubwa kwa sababu kwanza tumeingia katika hatua ya fainali, ni heshima na historia kubwa katika nchi yetu, lakini yote kwa yote ni heshima kwa timu yetu na mimi katika kariera yangu ya mpira. Kwa hiyo tunashukuru sisi kama wachezaji tulipambana kwa asilimia 100 kuhakikisha tunapeleka timu yetu fainali.
Oh, viva Yanga! Oh, viva Yanga!
Lakini ukiachana hivyo, kwa wapo Watanzania wengi waliosafiri na sisi kuja kutupa support, tunawashukuru pia, lakini tuseme wasichoke, bado tuna hatua ambazo zinakuja mbeleni, waendelee kutupa support ili kufanikisha katika hili. Sisi kama wachezaji tuko tayari na tunaamini tutapambana kwa asilimia 100 na kuna uwezekano wa asilimia 100 pia kwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaomba support ya mashabiki zetu wasichoke mpaka mwisho, tuna uhakika tunachukua ubingwa.
Tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wakubwa na wachezaji wakubwa ni mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini na jinsi ambayo hii timu inacheza timu pasi ndogo ndogo, lakini mimi niliwaambia tukichukua mpira mwenyekee kwenye space, kwa sababu mimi nina spidi na wao hawana spidi, na tutatumia ile space tutapata, na tumefanikiwa kupata magoli mawili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na hapa ni finali. Nimemkumbuka TK Master wa ile kipindi ambacho anafikia Yanga, alikuwa anatanguliza mpira mbele alafu mkimbie. Nikamkumbuka na mimi nikatumia hivyo, nikamwona Master Musonda alikuwa kwenye position nzuri, kamwambia chukua mali weke kwenye nyavu, twende tufurahi, twende finali, kwa sababu wananchi walikuwa wanategemea timu yao iende finali.